Ya Ufunuo.
Haleluya. Poleni na mvua, lakini vyote vyovyote lazima kazi ifanyike. Kuna wanaoumwa virusi vya ukimwi. Nilienda kuomba watu wa Msalaba Mwekundu wafike hapa leo kwa ajili ya kuhakikisha unakuwa vizuri na unapimwa sawa sawa. Haleluya. Wangapi ambao ndio wamehudhuria leo kwa mara ya kwanza? Nyosha tu mwavuli nitajua. Okay. Amen. Kama unaamini Mungu anakuponya saizi na una HIV, njoo mbele. Utaenda kupima pale. Kama una HIV utaenda kupima pale saizi. Kama una HIV, nimewaita watu wa Msalaba Mwekundu, watu wa serikali hao, ili wa prove ninachokiombea kwenye uwanja huu, na hauponi kesho, unapona sasa. So kama we ni HIV positive na unaamini kwamba Mungu anakwenda kufanya kitu sahihi, come forward. Watu wa Msalaba Mwekundu mpo tayari? Mna vifaa tayari? Eh? Bado havijafika? Are you HIV? Come forward. Na kuombea sasa, unapona sasa. Weka mstari, unga mwingine kwa nyuma yake. Damu yake Yesu inasema mema. Damu yake Yesu oh, inasema mema. Damu yake Yesu inasema mema. Damu yake Yesu inasema mema. Damu ya Masia inasema mema. Damu yake Yesu inasema mema. Oh, inasema mema. Nasema mema. Nasema mema. Nasema mema. Hey, inasema mema. Nasema mema. Nasema mema. Nasema mema. Na tutakasa, tutakasa, inatutakasa, inatutakasa. Na Kwenda kuomba sasa kwa kila idadi ya kirusi cha ukimwi ambacho kinaishi kwenye mwili wako. Maandiko yanasema Yesu amepewa jina bora kuliko jina jingine lolote. Na maandiko yananiambia kwa hilo jina kila ulimi utakiri. Lakini maandiko yananiambia Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Inawezekana kama kwa shape ya kiumbe, basi Yesu ni mzaliwa wa kwanza pengine wa HIV kwa maana ya kiumbe. Kwa kama kuna viumbe vingine havitokani na huyu anayeitwa Yesu, saa hii na muda huu nataka ni command, hakikisha unakaa sawasawa na Mungu wako. Sijawahi kuombea mtu mwenye HIV akashindwa kupona. Sijawahi. Sijawahi. Sijawahi kabisa. Na wewe utakuwa wa kwanza pengine kutokupona. Hakikisha neema hii haikuachi. Hakikisha neema hii haikuachi. Na HIV inakuachia sasa. Karabasaka. Kama kuna watu wana sukari walikokaa, unaweza kaunga laini ya mwisho. Kama una sukari, umekuwa una shida ya sukari, unaweza kutengeneza mstari mwingine upande mwingine ule kule chini. Kama una shida ya sukari, hakikisha unayo sukari, kwa sababu siombi mtu apone kesho, naomba mtu apone sasa. Biblia inasema saa ya wokovu ni sasa, haisemi saa ya wokovu ni kesho. Mistari yenu isikaribiane, maana malaika wasije wakawafananisha, wasije wakatoa virusi vya ukimwi wakaviingiza kwako. Kuhakikisha kuna distance kati ya mstari wa watu wanaotaka kupona HIV na mstari wa wanaotaka kupona sukari. Mistari yenu iwe tofauti. Tafadhali naomba mistari yenu iwe tofauti. Baba, kama unaogopa kulowa, rudi na mwavuli ulikotokea. Kama wewe ni mstaarabu kuliko mimi, rudi na mwavuli wako ulikotokea. Hakuna mtu ambaye ni smart zaidi ya Mungu aliye hai peke yake. Smart wako na una sukari ndani. Nataka nianze kuomba na line ya kwanza ya wenye HIV. Wote mliosimama mmeenda kupima, si ndio? Mna vyeti vya serikali vinavyokuconfirm kwamba una HIV. Wangapi ambao hawajawahi kwenda kupima kabisa, ila unahisi unavyo? Hawajawahi kwenda kupima. Ile hamjawahi kwenda kupima. Wangapi wameenda kupima? Nyinyi wote ndio mmeenda kupima HIV na mkagundulika mna maambukizi ya virusi vya ukimwi. Okay. Wangapi kati yenu ninyi mmeombewa maambukizi ya virusi na hamkupona? Nyosha mkono wako juu. Ambao mliombewa virusi vya ukimwi na hamjapona. Okay. Wangapi ambao ndio mnaanza kuombewa leo? Jesus. Jesus. Okay. Sitaki kujua uliombewa wapi na mchungaji gani. Ninachokielewa ni mamlaka ya Mungu aliyonipa leo kwa ajili ya kuhakikisha virusi vinanyamaza kimya.
Haleluya. Haleluya. Tayari watu wa Msalaba Mwekundu mpo sawa sawa? Au niwapatie tena muda kwa ajili ya kukaa vizuri?
Ya, tuko sawa sawa, manake vipimo vyote vipo.
Vipimo vyote vipo. Kwa nianze kuruhusu mmoja baada ya mwingine.
Ndiyo.
Okay. Mungu nakushukuru kwa ajili ya siku ya leo tena. Asante kwa uaminifu wako. Kazi ya msalaba haikuwa kuwaokoa watu peke yake. Isaya 58 inasema, kwa kupigwa kwako msalabani watu wamepona. Hii sentence haimaanishi uponyaji unaanza leo. Inamaanisha tangu siku umepigwa uponyaji ulikuwepo available. Nasi Mungu tunataka udhihirishe ile nguvu ya msalaba iliyogharimu uhai wako, ukatoa damu kwenye mifupa yako. Ilikuwa si kwa sababu ya kutopenda peke yake. Ulijua dhambi inaleta magonjwa. Nami Mungu naomba toba sawasawa na kile kitabu cha Nehemia kinavyosema, makuhani wanajitakasa wao kisha wakawatakasa na watu wa ile nyumba. Naomba toba kwa ajili ya kila mmoja. Sijui alivitoa wapi virusi vya ukimwi, sifahamu. Lakini Mungu aliwapatia nafasi ya kuja kwenye madhabahu ya rehema, maana yake uliwakusudia kwamba waje na wakutane na Mungu aliyoko mahali hapa. Damu iliyobeba virusi vya ukimwi kwa idadi ya miaka yake. Nataka nikupe nafasi ya wewe mwenye virusi vya ukimwi. Mwambie Mungu, naomba unisamehe. Kwa kweli kabisa unisamehe. Nikikwambia useme, manake useme. Usilete usistadu wakati tayari you are contacted. Mwambie Mungu, nisafishe, ifute dhambi yangu, futa hatia yangu, isipatikane tena katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba, kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa nguvu ya msalaba ikafanye kazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Umesema nitakayemsamehe dhambi amesamehewa dhambi, nitakayemfungia dhambi amefungiwa dhambi. Nafuta dhambi yoyote inayosababisha HIV isitoweke na kufa kwenye mwili wake katika jina la Yesu wa Nazareti. HIV toweka kwa damu ya Yesu, toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mishipa ya damu na mifupa ya damu na moyo, nyuma ya maini na ndani ya bandama, HIV na kusemesha kauka kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Amen. Unaanza wewe, nenda pale kapima. Yule pale. Yes. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna gumu lolote usilo liweza? Tazama, tazama, wewe Bwana Mungu wa Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Kuna neno je, kuna. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Kuna neno je, kuna neno, kuna usilo liweza. Kuna neno je, kuna neno gumu lolote usilo liweza. Hakuna usilo weza. Simama juu kwa mikono yako. Simama juu. Wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana, hakuna, hakuna kabisa, hakuna silo we nyumbani kwetu, hakuna usilo weza. Karabasaka, hakuna usilo weza. Wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usilo. Watu wa sukari, nani anajua? Wote si mnajua kupima hata sukari?
Mkesha wa Pasaka, Nabii Frank Julius Kilawah kutoka Shiloh International Ministry Tanga atafanya mkutano mkubwa wa kinabii jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa Ubungo Plaza. Ni siku ya Ijumaa tarehe 3 mwezi wa 4 2015 utakaokwenda kwa jina la Prophetic Night Passover kwa ajili ya kuombea taifa na viongozi wake. Atatoa unabii kwa mtu mmoja mmoja, na pia kutakuwa na uponyaji wa magonjwa sugu kama vile ukimwi, presha, kisukari, kansa. Mabubu atasema, viwete watatembea
Nimepimwa mwaka 2001 nikakuta nina virusi vya ukimwi. Nikarudia tena mwaka 2002 nikakuta ninavyo. Nikamwoa mrembo mwingine mzuri ambaye naye alikuwa mwathirika mwenzangu. Na mtumishi wa Mungu aliposema kwamba wale walioathirika wamejiona wapite mbele, tukapita mbele pale. Leo nimepimwa hapa. Nikwambie hivi, nilivyopimwa nikaona I'm negative with my wife.
Hey! Tembea.
na mengine mengi yaliyoshindikana kwa uwezo wa mwanadamu wa kawaida.
Yes.
Ukisikia tangazo hili, mtaarifu na mwenzako, wote mnakaribishwa.
Nani kuna nesi hapa? Kama yupo nesi hapa. Nataka nesi ambaye hayupo kwenye line ya maombi yenu. Nataka nesi ambaye yupo huko. Nani ni nesi au daktari ambaye yupo huko? Nani ni nesi au daktari? Na maana kusanyiko lote ile halina nesi wala daktari. Sasa mbona unalinga na unesi wako? Father, in the name of Jesus, wote manesi njooni hapa. Njooni huku. Mtafanya kazi ya kupima sukari.
Ndio mna sukari? Wote mna sukari? Did you believe unapona saizi? Unaamini unapona sasa? Unaamini unapona sasa? Unaamini unapona sasa? Unaamini unapona sasa? Wewe hata nikikuombea utapona sukari leo, lakini kuna mauti ambayo imewekwa maalum kwa ajili yako. Inapofika tarehe 30 mwezi wa 6 unakuwa haupo chini ya jua, you brother. Kwa sababu hii ni dhambi ambayo baba yako alicommit. Baba yako alicommit dhambi hii. Hata nikikuombea leo hautapona. Na ukipona tarehe 30 unakufa. Mwezi wa 6. Father, in the name, hebu watu wote wenye sukari shikeni mkono. Wenye sukari jishike mikono. Wenye sukari jishikeni mikono. Muunganike kama mnyororo. Baba, katika jina la Yesu Kristo. HIV?
Negative. Negative.
Hey! Can I prophesy? Leta kipimo chake. Njoo. Come forward. Rapa papa saka. Rekaza parozeka. Rezika parazonda. Rapoposaka. Nega. Come on, media. Shika. Hey! Karaboza parazenda. Mwambie jana yako, jana yako, mwambie jana yako parazenda parazoka. Unajua maana yake? Maana yake yasiyowezekana kwenye ufahamu wa binadamu, Mungu anaweza kayachukua yakawa kwenye mkono wake. Hallelujah. Hallelujah. Ah! Hey! Rapasaka. Acha niombee hao wote wenye cheni ya sukari. Mmejishika mikono? Mmejishika mikono? Father, in the name of Jesus. Haukuwepo. Acha mkono. Rudi huko kaa. Hatuigizi hapa. Sisi wachungaji tumekuja kutafuta watu. No. Wachungaji walikuja kutafuta watu ndio watabembeleza kila mtu. Sio mimi Frank. Mimi simbembelezi mtu chini ya jua. As long as unamwamini Mungu uliye naye, nikikutaja unakuja mapema. So unajivuta uje usije. Mungu atafuta utukufu kwako. Mungu anatafuta utukufu kwa aliye tayari. Umeona leo ambia nimesema nani mwenye HIV? Wote wametoka mbele katikati ya watu walio wengi. Kitendo cha hao kutoka mbele katikati ya walio wengi, Mungu hawezi kawaacha. Lazima awaeleze kwamba hujanikataa, umeniamini katikati ya watu. Father, in the name of Jesus, na command sukari. Wangapi wote nyinyi mna sukari ya kupanda ya kushuka? Kwa hiyo wote nyinyi mna sukari, tuseme wote mna sukari. It's no matter ya kushuka au ya kupanda. Okay, Father, in the name of Jesus, na cancel sukari kuanzia sasa na irudisha kwenye nomo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mpo wangapi? Mpo wangapi hapa? Wangapi mmepima mchana kabla mjaja hapa? Wote mkupima? Wote mjapima? Okay. Wewe umepima? Ulipima mchana kabla hujaja hapa? Ikawa ngapi?
13.
Ikawa Ikawa 13.
13. Ndio.
Sukari kawaida inabidi iwe ngapi? Inabidi iwe 5. Sio 6. Sio 7. Sio 8. Sio 9. Inatakiwa iwe 9. 5. Hebu brother, sogea nyuma kidogo. Kata mkono. Shika hapo. Father, in the name of Jesus, na cancel sasa sukari, ewe ya kupanda au ya kushuka, Ninaishusha mpaka kwenye namba 6. Ninaipandisha mpaka kwenye namba 6. Ile ya kushuka inapanda mpaka kwenye 6 na ile ya kupanda inashuka mpaka kwenye 6. In the mighty name of Jesus, I decree, I declare, you are free all. In the name of Jesus, amen. Now, kaanze wewe pale. Watu wa HIV, foleni hapa. Hapa, anzia hapa. Anzia hapa. Hapa niposimama. Wengine waunge kwenda nyuma. Mstari mwingine uanzie hapa niliposimama mimi. Mstari mwingine uanzie hapa. Uende hadi kule na itafika zamu yako utaenda. Sukari, foleni hapa.
Sijui ninachomwaga, waga ninaanguka sijui nini.
Wetu umetu hawezi kutembea? Hawezi kutembea? Hakuna kabisa. Hakuna silo weza. Hawezi kutembea? Simama. Amen. Tembea. Nani amekuja naye?
Mimi hapa.
Ni nani yako?
Mtoto wa kakaangu.
Huyu?
Ndio.
Unajua kilichofanyika?
Sijui. Sijui lolote.
Ana miaka mingapi yupo hivi?
Kwa kutoka nilipomfahamu mimi ni kama miaka 15.
Ana miaka mingapi sasa?
Kwa umri wake sijajua, ila nimeomba kwa kama nije naye kwenye eneo la
Ana miaka mingapi ya kuzaliwa?
Sijajua, nimetuma tu kwamba nimpitie nyumbani mje naye hapo kwa ajili ya huduma.
Haongei.
Anaongea lakini mama mpaka umlazimishe aongee kwa hiari. Yaani kazi yake yeye ni kufungiwa tu ndani na kutiwa muda wa kula, hajui lolote linaloendelea kwa yeye.
Yaani hajitambui.
Ndio.
Kwa miaka 15.
Ndio niliyomfahamu mimi, sasa sijajua ameanza lini hiyo shida.
Babake yuko wapi?
Block T. Yuko Block T.
Mamake?
Wote wapo.
Kwa hiyo umeona wao hawawezi kuja naye huyu, wakaamua kulete wewe.
Sijui, nimepiga simu jana kwamba nipite nyumbani nimchukue.
Okay. Wewe ni nani yao?
Ni mdogo wangu.
Wa kuzaliwa?
Hapana.
Wa nini?
Wa familia.
Kwa actually hamshei damu.
Ndio. Hapana.
Ni family friend.
Ndio.
Okay. Nakuja kuwaruhusu. Wanataka ya nini? Okay.
Ndio.
Mpigie simu mama yake, namtaka.
Mama yake.
Yes.
Asante.
Unajua hii ni huduma ya kinabii.
Ndio.
Hauwezi ukanificha kitu chochote. Yaani ni rahisi kumficha mume wako na wengine.
Ndio.
Wasio mimi. Lakini mimi nikikuangalia ukiona sijakusemesha, sio sikujui.
Asante mtu.
Umeelewa? Namtaka mama wa huyu au babake aje hapa.
Asante.
Sasa kama wanataka mtoto wao apone.
Asante.
Nje hapo simhudumii. Hawezi kutembea?
Natembea kidogo.
Natembea kidogo.
Nilipita upande huko.
Kaa chini. Kaa chini.
Okay. Anza sasa kupima, kila line iende kwa ajili ya kwenda kupima. Kila line iende. Kila line iende kwa ajili ya kwenda kupima kwa wanaopima right now. Naomba lifanyike haraka haraka hilo jambo, wapima sukari, wapima nani, wapima nani waende kupima sasa. Wewe ushaona kuna hospitali inayoponya virusi vya ukimwi? Basi leo utaiona hospitali ya mbinguni hii bwana. Itakuwa inatoa kila mwenye HIV kutoka negative to positive. Na kutoka, kwa sababu nyote mliokaa hapa nyinyi wote mna HIV lakini jina lake ni negative. Kwa hiyo wanaoumwa ndio wengi kuliko walio. Si ndio? Kuna HIV negative na HIV lakini zote ni nini? Ah, sawa, haina shida Susan. Susan. Kwa kuna HIV negative na HIV, wanaoumwa wengi ni kundi gani? Wenye HIV negative ndio wengi. Sasa ni HIV negative. HIV wangapi ni HIV? Okay, au wana virusi ambavyo ni negative. HIV negative, HIV. Kwa hiyo wote tuna virusi, si ndio? Isipokuwa majina ndio yapo, mwingine negative, mwingine ni kama vile mwanamke na kwa mwenye negative ujue yupo single. Fungua na mimi kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 4. Na watu wote wenye HIV ukitoka hapo nasimama hapo nakuja kukuuliza. Siende kukaa. Nauliza hapo. Mke wako yuko wapi?
Yuko Rukwa.
Yupo Rukwa.
Ndio.
Hauwezi kufanya kitu kikaenda mbele.
Ndio.
Vitu vyote vimesimama.
Sawa, ni kweli.
Umeelewa?
Ni kweli.
Zaidi madeni ndio yanayozaliwa kuliko faida.
Ndicho ilivyo.
Umeelewa?
Ndivyo ilivyo.
Kwa sababu kuna mtu mmoja anaitwa Christopher alikuja kwako, ulimkopesha shilingi 12,000. Ilikuwa ni miaka 4 iliyopita kutoka sasa, na ilikuwa jioni. Ulipompa 12,000 akaipeleka Katavi kwa mganga wa kienyeji anaitwa Othman.
Ndio.
Ambaye usiku wake mwaka huo huo uliota upo kwenye msitu ambao huutambui, ila kuna maporomoko ya maji.
Sawa.
Then wale watu wakasema tupatie mikono yako, wakakata mikono. Kutoka huo mwaka mpaka leo hakuna kitu kinachosimama toka huo mwaka mpaka leo.
Sawa kweli, na mpaka sasa hivi. Naomba msaada wako. Naomba msaada wako.
So unahitaji huyu mtu bado yupo, kwa sababu mganga wa kienyeji aliyefanya hii kazi yupo.
Ndio.
Na huyu mtu bado yuko.
Ndio.
Sasa ndakacho, maana mikono yako sasa haifanyi kitu.
Sawa. Mpaka sasa hivi
haifanyi kitu. Hata ukienda kulima mahindi, mahindi yanakufa.
Kila kitu,
hata ukilima miogo, miogo inakufa. Nipo kwenye nyumba yako kwa mbele.
Sawa.
Kwenye nyumba yako kwa mbele kuna kama barabara.
Ndio. Ndio.
Inapita. Then upande wa pili kama kuna shamba.
Sawa.
Hilo shamba hata ukikanyaga kwa mguu wako linakufa mahindi. Hakuna kinachosimama, hakuna kinachosogea.
Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo.
Kuanzia saizi natuma moto mpaka kwa huyu mchawi.
Sawa.
Natuma moto mpaka kwa huyu mganga wa kienyeji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hakuna mtu ambaye anaweza akasimama mbele zako akakushinda. Na siku zote kataa mtu kukushinda. Kataa mtu kukushinda. Brother, simama. Jina lako nani?
Naitwa Musa Ali.
Unaitwa?
Musa Ali.
Mke wako yuko wapi?
Nina mchumba yuko Dodoma.
Yupo Dodoma?
Ndio.
Kuwa makini. Mpigie simu mchumba wako mwambie kuwa makini mbele yangu.
Pigie. Usitetemeke, mimi nimesema mwambie awe makini. That's all. Kwa sababu naona kuna wanaume watatu wanamfuatilia mchumba wako, wanataka kumpropose, na mmoja wa katikati anaitwa Oswald. Ameshaenda kuchukua mpaka dada zake wawili waje waongee na mchumba wako wewe kwa ajili ya kuforce, na wanataka kutumia mpaka nguvu nyingine kuhakikisha wanamtoa kwako. Unampenda huyu mtu?
Amina.
Unampenda?
Nampenda.
Kwa kiwango gani?
100%.
You are crazy?
No.
You are crazy?
No.
You are not crazy?
Yes.
Love lazima uwe crazy. So if you are not crazy, you are not in love. Eh? Eh?
Kifurushi kimeisha, nilikuwa nimeweka kifurushi kimeisha.
Unatumia kabanga? Ndio shida kutumia kabanga. Huna hela kwenda kununua?
Ninayo.
Ah, kanunue vocha.
Saa ya Ufunuo.
Eh?
Namba 2 negative.
Negative iko wapi? Wa pili ni negative. Eh!
Professor!
Hakuna HIV itakayojificha nyumbani kwako, hakuna ugonjwa utakaojificha nyumbani kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nataka uone Mungu anayejibu kwa haraka. Pande huu sijatembelea sana tangu nimeanza huduma. Jina lako nani baba? Simama. Mimi nikikuita unasimama.
Adam Kenani Mwasabeja.
Eh?
Adam Kenani Mwasabeja.
Mara mwisho umehubiri injili lini? Okay, ushawahi kuhubiri injili?
Nimewahi.
Wapi?
Nilihubiri hapo Uyole.
Ulihubiri Uyole? Umeacha?
Anaendelea.
Okay, naona Mungu anakubadilishia anointing, anakubadilishia upako wa kwenda kufufua watu walio paralyze. Njoo. Njoo. Nani ka paralyze upande huu hatembei? Come. Hey, in the mighty name. Inaonekana huyu ana kiu ya kufu. Acha nitafute mtu mwingine mwenye kiu ya kunyenyua.
Nina kiu sana.
What? Njoo.
Nina kiu sana.
Uwezo ukaja kwa prophet. Unajua kuna wachungaji ambao akili zao ni ndogo sana. Yaani akiniona hivi anataka tujilinganishe. Hauwezi kujilinganisha na prophet. Huduma ya kichungaji ni huduma ya ngapi? Ya 4 sijui ya 5. Prophet namba 2 kutoka kwa apostle. Means anointing iliyoko juu yake ni kubwa kuliko ambayo ipo chini. Yes. Kwa lazima watu wajifunze kunyenyekea. Nimesafiri na mtumishi wa Mungu huyo hapo, simama. Huyu Joshua nimesafiri naye. Ni Mnyakyusa hapa, si ndio? Au ni Mbena? Nimesafiri naye, anaelewa nikikutana na watumishi wa Mungu wenye nguvu kubwa kuliko mimi huwa nakuaje. Tatizo la watu wengi, kwa nini Mungu hawatumii? Proud. Eh? Kiburi. Vaa kola kubwa utafikiri anadisha. Then anafikiri vitu vya Mungu vinaenda hivyo. Vitu vya Mungu haviendi hivyo. Biblia inasema nyenyekea chini ya mkono ulio hodari. Sio kila mkono. Mkono ulio nini? Hodari. Ukiona mkono usio hodari, acha kunyenyekea. Lakini kanyenyekea chini ya mkono ulio nini? Hodari. Ambao una uhakika ukiona HIV, ukienda chini ya huo mkono, mkono unanyamazisha HIV na vitu vingine vinakuja juu. Obedience. Simama wewe. Naona unagongwa na pikipiki. Mama yako yuko wapi? Kwa sababu roho ya mama yako wewe inakuita muende kwenye kibuyu sehemu moja, Iyai. Iyai ni wapi? Ni Usangu. Wewe ni kabila gani?
Msafwa.
Msafwa. Wewe ni Msafwa?
Ndio. Ndio.
Naona roho ya mama yako inakuita uende kwenye barabara ugongwe. Mama yako amekufa lini?
Ni muda, aliniacha na miaka 3.
Nimesema roho ya mama yako inakuita wote mkae kwenye kibuyu. Kwa sababu mama yako up to this time bado analia, anataka kisasi.
That's why anakutaka wewe ugongwe na pikipiki. Na kama una kumbukumbu nzuri, pikipiki zimejaribisha kugonga karibia mara 3. Kila ukitaka kuvuka inataka inakugonga unaruka. This time wamekutarget pamoja na hizi nguvu zingine zote, kwamba waje wakugonge. Na mamako anasema lazima mwanangu nikae naye.
Naomba nisaidie. Naomba nisaidie.
Unaweza ukaelewa kanisa la leo halihitaji mafundisho mengi. Kanisa la leo linamtaka Mungu live. Kuna vitu ambavyo utavisoma kwenye Biblia ni very correct. Kuna vitu vingine vinatoka kwa Mungu straight, moja kwa moja kwako. Na hiyo ndio inabidi watu wote wawe nayo. So hizi bla bla. Sasa sipokuombea wewe tarehe 12 mwezi wa 4, pikipiki inakuja, anayeendesha hiyo pikipiki namjua, sitaki nimseme kwa sababu ni itakugonga afu itakubamiza kwenye nguzo ya umeme karibu na transformer. Kwa sababu unavyoenda nyumbani kwenu unapita, unaacha lami, unashuka kituo cha kwanza, unapoenda ndani unakuta kama kuna barabara ina vimawe vimawe. Kuchu kuchu kuchu. Then unapokata kona kuna hiyo transformer kubwa sana itakapokubamiza. Hamuwezi, mimi sijui watumishi wa Mungu walioko huku Mbeya. Na sitaki ni wazalau. Na sitaki niwaseme vibaya kwa sababu sijaumbwa hivyo. Lakini challenge kubwa ambao watumishi wa Mungu wanayo ni watu wengi wana matatizo na watumishi wana makanisa mengi, lakini majibu ya kuwaelekea watu ni machache sana. Ndio changamoto. Ndio changamoto. Ndio changamoto. Ushawahi kujiuliza pengine nikikaa kwa miezi mitatu kwa hapa? Yes.
Nimekuja na wawili negative.
Watu wawili negative. Watu wawili negative. Inaonekana watu wa huku hawaelewi. Hawaelewi HIV kipona, HIV kitoka kwenye damu ya mtu. Now listen. Watumishi wa Mungu wote walioko hapa chini ya jua, kuitwa na Mungu ni jambo jingine. Kutumwa na Mungu ni jambo jingine. Sasa tuna changamoto kubwa sana. Nilisema juzi, mimi sijajua wenzangu wanaomtumikia Mungu wanamtumikiaje, lakini mimi nilikataa sio mara moja. Hata leo nimetoka kubishana na Mungu. Saizi wakati nashuka huko, mvua wakati inanyesha, nikamwambia Mungu nikifika uwanjani nataka mvua inyamaze. Kuna mtu mmoja nimemtumia message nikamwambia nikifika mimi mvua lazima inyamaze. Nikamwambia ukigoma nenda weka ubili, loa na mvua uone kama kuna raha ya kuloa. Simple.
Mkesha wa Pasaka, Nabii Frank Julius Kilawah kutoka Shiloh International Ministry Tanga atafanya mkutano mkubwa wa kinabii jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa Ubungo Plaza. Ni siku ya Ijumaa tarehe 3 mwezi wa 4 2015 utakaokwenda kwa jina la Prophetic Night Passover kwa ajili ya kuombea taifa na viongozi wake. Atatoa unabii kwa mtu mmoja mmoja, na pia kutakuwa na uponyaji wa magonjwa sugu kama vile ukimwi, presha, kisukari, kansa. Mabubu atasema, viwete watatembea.
Nimepimwa mwaka 2001 nikakuta nina virusi vya ukimwi. Nikarudia tena mwaka 2002 nikakuta ninavyo. Nikamwoa mrembo mwingine mzuri ambaye naye alikuwa mwathirika mwenzangu. Na mtumishi wa Mungu aliposema kwamba wale walioathirika wamejiona wapite mbele, tukapita mbele pale. Leo nimepimwa hapa. Nikwambie hivi, nilivyopimwa nikaona I'm negative with my wife.
Hey!
Na mengine mengi yaliyoshindikana kwa uwezo wa mwanadamu wa kawaida. Ukisikia tangazo hili, mtaarifu na mwenzako, wote mnakaribishwa.
Okay, watumishi wa Mungu nataka mkafanye pale miujiza. Sawa sawa. Na leo ndo itakuwa ni mwanzo wa wewe kunyenyoa walio paralyze kama vile kichaa. Yaani ukikuta in the name of Jesus.
Sawa sawa. Kwa sababu lazima unajua heshima ya mtumishi wa Mungu sio kuitwa mchungaji, sio kuitwa nabii. Heshima ya mtumishi wa Mungu ni jinsi gani unatoa majibu kwa watu. Hii mchungaji, bishop, askofu, mteule, papa paroko, papa padre ni vyeo tu. Lakini jinsi unavyokutana na kutoa majibu ya haraka. Umeitwa ICU, mtu anakaribia kukata roho, unaambia kama Mungu aishivyo, niingizeni kwenye hicho chumba cha watu mahututi. Kitendo cha kukanyaga mguu wako kule ndani, ugonjwa unaanza kuactivate na kuachia mifupa na kutoka nje. Hallelujah. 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 Mna imani hiyo? Maana kuna wakati mwingine kuna shida, kuna watu wengine kuamini kwao ni kudogo. Mimi nakumbuka mara ya kwanza.
Nataka kuwa mtumishi.
All right. Haina shida. Nataka niwapate kitu hiki kimoja. Mara ya kwanza ambapo Mungu aliniita, nilipewa mtu mmoja kumuombea, alikuwa kipofu. Nimeitwa pale, wakaniambia mtumishi wa Mungu kipofu huyo hapa muombe. Nikasema eh? Wakaniambia kipofu huyo hapa muombe. Nikamwambia tangu kuzaliwa au amepata upofu kubwa? Wakaniambia huyu tangu kuzaliwa, yani hajawahi ona. Sasa akiona atajuaje ameona? Yule mwenye mgonjwa akaniambia si atasema tu kama yule mwingine, naona watu kama miti. Nikajikaza nikasema kipofu, unaamini utapona? Akanambia baba, mimi mpaka nimekuja hapo nafikiri siamini. Mpaka nimekuja hapa naamini. Wewe maliza kazi. Namwangalia yule kipofu najaribu kumwekea mkono. Na nikianza hii shughuli itakuwaje? Bwana nikasema in the name of Jesus. Afu nikafunika macho. Nilikuwa na hasira siku hiyo. Nikasema today must be today, today, today. Nilipotoa mkono nikaona yule kipofu anaona. Unajua nilikaa kwanza chini. Yaani baada ya kushangilia nikalala chini nikaanza kulia. Watu wamenizunguka. Wakaniambia, nikasema vikapona. Ulikuwa utarajii? Nikasema sijawahi kuombea kipofu akapona, leo ndo mara yangu ya kwanza kwenye mkutano. Alright? Okay, sasa mimi siwekei mikono. Maandiko yanasema nimelituma neno likawaponye mataifa. Na mimi nawatuma. Mtaanza kupale. Utakayemwekea mkono anakwenda kusimama na anakwenda kupona leo, sio kesho. Bado hamjafika. Nikajua mmeshafika kule.
Saa ya ufunuo.
Prophet time. Yesu ndiye simama Mwokozi wangu. Mke wako yuko wapi?
Mke wangu yupo nyumbani.
Wapi?
Hapo airport.
Hapo airport.
Ndio.
Mungu ananitoa hapa ananipeleka mpaka nyumbani kwako saizi muda huu.
Ndio baba.
Kwanza Mungu anakupeleka chuo cha UDOM kwenda kuwa tutorial assistant.
Ni kweli baba, nimefanya application last week.
Umefanya?
Application last week. Nimetuma barua maombi.
Kuwa tutorial assistant.
Ni kweli kabisa baba.
Dodoma University.
Ni kweli baba. Ni kweli.
Watakujibu mwezi unaokuja tarehe 3. Then Mungu ananitoa hapa, ananipeleka mpaka kwenye nyumba yako unayokaa wewe na mke wako.
Ndiyo baba.
Ninavyozungumza nawe nipo chumbani. Nipo kwenye chumba ambacho mke wako amekaa.
Ndiyo baba.
Naendelea na kazi zingine lakini nipo chumbani kwako. Yaani naendelea na kazi zingine lakini nipo chumbani kwako. Then Mungu ananiambia nichukue bandage ya mbinguni nifunge tumbo la mke wako.
Amen.
Kwa sababu kuna operation ambayo imefanyika kama wiki mbili zilizopita.
Ndio. Tarehe 14. Tarehe 14.
Can I prophesy somebody?
Prophesy.
Can I prophesy?
Prophesy.
Hey! Woo! Oh. Acha nimalizie.
Ndio baba.
Then Mungu ananiambia nizibe hili tumbo.
Amen.
Kwa sasa hivi ninavyozungumza namuona mke wako amevaa kama dela.
Ni kweli baba. Ni kweli kabisa.
Amevaa dela lina kama kala ya njano si njano, Pink si pinki.
na wekundu kidogo hivi. Ndio baba.
Damu ya mzee si damu ya mzee.
Amen.
Can I prophesy somebody?
Hey!
Zoom papa, zoom baba.
Then Mungu ananiambia niende kwenye chumba kinachotunza maziwa ya kina mama mbinguni, niingize mirija kwenye maziwa ya mke wako ili mtoto aanze kunyonya.
Tangu kafanya operation.
Eh?
Tangu kafanya operation maziwa yalikuwa hayatoki.
Tangu
kafanya operation maziwa yalikuwa hayatoki.
Can I prophesy somebody?
Prophesy major.
Can I prophesy?
Major, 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 major.
Hey! Ah, watu wa Mbeya hamjui mpo na nani hapo uwanjani. We unaenda kuanza mwezi wa pili kazi total assistance.
Amen baba.
Umenielewa?
Amen.
Kwa sababu wataanza kwa 1,900,000. Alright?
Amen.
Sikiza, nabii ambaye si nabii anatabiri chini ya uvungu wa kitanda. Nabii anayetabiri ni yule anayetabiri mbele za watu ili kikitimia wajue kuna nabii alipita sehemu moja akatabiri. Huyu nini? Eh? Eh? Eh?
Amepotea Tunduma, mazingira kutatanisha.
We, mdogo wako hajapotea, wa kike wa kiume? Eh? Eh. Hajapotea.
Dipa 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 papa.
Eh? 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 Yupo alipo. Haleluya. Njoo, unakujua Tunduma? Unakujua Tunduma? Ndio unafanya biashara Tunduma. Sasa nisikilize. Nyumba ya kwanza kuna kama mwanamke mmoja naye anauza biashara kama ya chakula mweupe. Eh? Eh? Kwenye hii nyumba huyu mwanamke mweupe anayefanya biashara, ukipita kwenye uchochoro, kuna nyumba fulani kama ina vioo upande wa kushoto, kuna uchochoro mmoja unatokezea, ambao ukitokezea uchochoro unanyosha moja kwa moja mbele, kuna kama barabara ya vumbi. Kuna mama mmoja anaitwa Mama Adela. Nyuma ya nyumba ya Mama Adela, nyumba ya tatu. Nenda saizi, kesho utakuja na mwanao hapa. Can I prophesy somebody?
Prophesy major. Kanali kanali kanali.
Asante sana. Jesus my God. Jesus my God. Jesus my God. Kuna wachawi watatu wamesimama hapa juu. Nataka niombe wadondoke katikati ya uwanja huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Haleluya. Haleluya. Umeona walio paralyzed wanavyotembea kule? Wachungaji wenu wa Mbeya hao wamekutana na nguvu ya Jehova Rafa. Wananyanyua watu like never before. It is your time kusimama katikati waliokudondosha. Maandiko yanasema Yesu alipomuingiza ndani ya kaburi akatoka siku ya tatu. Unakwenda, Mungu anakwenda kukunyenyua katikati ya watu ambao walikuzika chini wakifikiri utabaki kuwa chini, then ghafla jiwe walilokuzika nalo paraboza rabasaka. Sogezeni laini yenu mpaka kule chini. Kuna wachawi wamesimama hapa watatu. Sogeza laini mpaka kule, au panga kwa hivi. Ipange kwa kwenda hivi chini. Ushaona mchawi akidondoka kutoka juu mpaka chini? Macho yako utakwenda kushuhudia siku ya leo. Karabasoko. Watu wengi sana wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Usije kuona kwa nini wachawi wanaweza wakaja wengi sana au wakaja wachache sana. Kama wa kawaida Hakuna mchawi atakayekuwa busy na wewe kama wa kawaida. Lakini kama si wa kawaida, kila mchawi anayetaka kujua ana nguvu za kiasi gani anaenda kumjaribisha mwenye nguvu, si ndio? Kuna mtu mmoja yupo hapo kwenye shati la blue. Una shati la blue. Unaitwa nani? Mamako yuko wapi? Hapa Mbeya. Hii Mbeya. Saa hizi unaweza kumpata kwenye simu. Yaani wewe sayansi na teki ambayo imeshakufikia bado hauna simu. Walikununulia. Wewe una miaka mingapi? 34. Umeoa? Haujaoa? Una watoto? Umewahi kuchumbia? Hujawahi kuchumbia? Hakuna tarehe pendekeza pendekeza? Nataka niombe hapa hao watatu. Nimewagandisha. Hawawezi kutoka mpaka mimi. Unajua hawa wachawi jana walikuja kwa mvua hapa na tukawakamata. Sasa leo hawajaja katika ile sura, leo wametuma watatu waje kwenye ile anga wavute mvua ije hapa saizi. Sasa today it is my God's day. Mpaka mtu anaondoka chini pa! Hapo anasema nye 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 Wanyakyusa tata tata. Hallelujah. Nyanyua mkono wako juu. Hebu nyanyua mkono juu, mwambie Mungu wa Isaka na Mungu wa Ibrahim ushikae maagano. Kuanzia sasa hili anga ni la kwetu. Mchawi yoyote atakayekuja kwa mfano wa radi, Mungu wa Ibrahim akamdhihirishe mahali hapa, sio kwa macho ya ndani, kwa macho ya nyama ya nje, ili na mwili urizike ya kwamba tumemdondosha siku ya leo. In the name of Jesus. Amen. Simama. Umebahatika kuwa na wanaume wangapi kwenye maisha yako?
Mmoja tu.
Mmoja. Kuna sura 90 za wanaume.
Hey.
Ambazo zimeingia ndani mwako. Unajua watu wengi
Oh, asante Yesu.
watu wengi hamjui maarifa. Yaani napataka shida sana kwa watu. Watu wengi sana hawafahamu maarifa. Wengi hawafahamu maarifa. Unapanda mbegu? Yeah, okay. Unataka nini? Uchumi umefunga.
Uchumi.
Uchumi wako umekataa.
Ndio. Biashara zinasumbua, ndio baba.
Upo wapi? Mwanjelwa au Mwakaleli?
Mimi Mwanjelwa. Mwanjelwa.
Mwanjelwa.
Ndio.
Kwa unataka unauza peke yako au unataka wao wananunua?
Yaani nafanya kila biashara nafanya baba inakataa.
Inakataa.
Ndio baba.
Oh, sasa ukipanda mbegu maana inabidi uvune. Sasa hii mbegu ni ya mchicha, ni ya maembe au ni ya nazi?
Ndio baba.
Maana kama ni ya nazi inabidi usubiri baada ya miaka 3. Kama ya mchicha ni siku 7. Umepanda mbegu gani?
Ninaomba hiyo ya mchicha.
Hiyo ya mchicha.
Ndio baba.
Ili at least siku 7. Una akili sana. Amen. See?
Anakohoa tu. Na unapomshusha mchawi kwa kiwango hiki, lazima uandae watu watakayemuona wawe na nguvu. Anaweza kadondoka mchawi, zile nguvu zikakuvaa. Na ndio maana nimesema watu wengi mnakosa nini? Maarifa. Acha niseme kitu kitakusaidia. Biblia inasema Daniel alikuwa anajua mafundo, mafumbo yote. Na ndio maana watu wengi sana wanaoota ndoto zinawasumbua. Unaweza kuota ndoto babako anakuchapa viboko. Alafu wewe ukaamini kwamba babako anakuchapa viboko. Ni kwa sababu umekosa nini? Knowledge. Jinsi ya kujua kile kitu ambacho umekiona. Leo mtasema huyu nabii anaona kweli. Ni kweli. Lakini hayupo mtu ambaye haoni. Watu wote mliokaa hapa mnaona. Tatizo lililoko, unapewa mafumbo unashindwa kuyatafsiri. That's why ukilala usiku unaweza kuwa unaogelea. Hivi naogelea. Naogelea. Kwa nini usiote upo kwenye meli? Maana ukiota unaogelea maana yake kuna shida. Kama unataka kupita juu ya maji, watu wote wanaopita juu ya maji kwenye kina kirefu hawaogelei. Anayeogelea maana yake alikuwa kwenye chombo, sasa amezama, anajiokoa. Kwa kama unapita kwenye maji, kwa nini usitumie meli? Kuna kingine kimekosa hata adabu, kinasema mimi nikikimbizwa na watu, hafu na paa. Pu pu pu. Unafikiri ni akili kupaa? Kwa nusu geuke. Alafu kasema nataka nikutoe hizo nafsi za wanaume.
Asante, naomba nisaidie.
Umeelewa?
Asante.
Na hii ndio itakuwa ni mwisho wa wewe.
Asante.
Mwisho wa wewe.
Asante.
Kuzungukwa na madeni.
Asante.
Umenisikia?
Asante. Asante.
Kwa sababu mpaka jina lako limeandikwa madeni.
Asante.
Wamelibadilisha kwenye ulimwengu wa roho.
Asante Yesu.
Umeelewa?
Asante Yesu.
Nitakapokuombea saizi.
Asante Yesu.
Ndio mwanzo.
Asante Yesu.
Watu wasingecheza na maisha yako wewe, ungekuwa mbali sana.
Ni kweli.
Nani amekuja anayemjua huyu nani? Anayemjua?
Mdogo wangu. Yupo mdogo wangu.
Unakisikia anachokisema?
Be? Nimesikia.
Ni kweli.
Nimesikia.
Yaani hao ndio anakutanaga na mchumba anayemchumbia I love you. Eh? Umenisikia anachokisema?
Nimesikia.
Eh?
Nimesikia.
Oh.
Eh? All right, mama, you are free from now on.
Beba.
You are free.
Hey, asante Yesu. Asante.
Huyo aoni? Eh? Hebu mwachie. We, eti auoni? Okay. In the name of might, toka mela. In the mighty name of Jesus, amen. Nimefanyaje? Weka kama mdo. Eh?
Vidole viwili.
Huku?
Viwili. Vitatu. Vinne.
Hey! Kwa miaka mingapi? Kwa miaka mingapi? Kwa miaka mingapi?
Miaka kama mitatu hivi.
Miaka mitatu bila
Uliyempokea Yesu, imeshangilia, mshukuru Mungu. Maana adui zako watakaposimama kupambana nawe, usiogope, maana una ulinzi kutoka kwa Mungu. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, sitaogopa, maana ninazo nguvu ndani yangu, Bwana amenishindia. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, sitaogopa, Na ninazo nguvu ndani yangu, Bwana amenishindia.